Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, karibuni sana katika kipindi chetu hichi ambacho kitakachokuwa na silsila na series tofauti, kipindi ambacho kitakuwa kinafahamika kwa moyo msafi, alqalbu salim, moyo msafi, moyo uliosalimika, moyo uliotakasika. Kipindi chetu hichi cha moyo msafi ni shiar au ni alama ya namna gani ambapo mu'min anatakiwa aishi huku akiwa na moyo msafi. Wengi kati ya walioamini au wengi katika Waislamu huwa tunakuwa hatutilii umuhimu sana swala zima za matendo ya moyo, bali huwa tunaangalia matendo ya viwiliwili. Kuna a'malul qulub ambazo mwanadamu huwa anazifanya na zinafanyika kila anapokuwa yupo katika maisha yake, katika ibada zake. Lakini tunayo matendo ya jawarih, matendo ya viwiliwili, matendo ya mikono yetu, matendo ya miguu yetu, matendo ya maneno yetu, haya ambayo sisi huwa tunayaona, na haya kwa hakika huwa ndiyo mara nyingi tunakuwa tunajisahau na kuona kwamba haya ndiyo asili ya matendo. Lakini tujue ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alipatapo kusema katika hadithi yake, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum walakinna Allaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii mkoje, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia moyo wenu na matendo yenu. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivikusanya vyote viwili, kwa maana mwanadamu apate kutambua kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mkazo katika kuangalia vitendo vyetu, lakini pia na moyo wetu. Tukirudi nyuma, maulama wengi sana waliotangulia rahmatullahi alaihim walikuwa wakionyesha umuhimu wa matendo ya moyo. Lakini yapi kwanza ni matendo ya moyo? Matendo ya moyo ni yote yale ambayo yanamuingia au yanamfanya mwanadamu ndani ya moyo wake kusadikisha, at-tasdiq wal-inqiyad wal-ikhlas, kwa maana ya kwamba kumfanya mwanadamu mambo yake yote anayoyafanya ya nje yaendane na mambo yake ya ndani. Kwa hiyo matendo ya ndani ni yale ambayo yanakupa wewe nguvu ya kusadikisha, nguvu ya kuwa mkweli na Mwenyezi Mungu, nguvu ya wewe kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nguvu ya wewe kuwa na ikhlasi katika kila jambo lako, kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba sana dua yake mashhur akisema, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atik, ewe ambaye mwenye kuzigeuza geuza, kuzibadilisha badilisha, kuzipa kuto kuzipa mnyoko, mwenye kuzitikisa, kuzigeuza na mwenye kuzibadilisha, ya muqallibal qulub, na kuomba thabbit qalbi ala ta'atik, ebu ithibitishe moyo wangu huu uwe unaishi kwa ajili ya taa yako tu wewe peke yako Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata wakati waumini wanazungumziwa kuhusu kufaulu kwao, hawajazungumziwa matendo kama matendo sana. Matendo tunajua, tunaswali, tunafunga, tunatoa zaka, tunakwenda kuhiji, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Haya matendo yote haya ameyajengea katika mfumo ambao ukitoka katika huo mfumo, hayo matendo yako yanakuwa hayana thamani. Kuna nukta ndogo sana ambayo inakutoa wewe mu'min, matendo yako yakaonekana yako sahihi, yamesalimika kupitia moyo wako, nukta ndogo na nyembamba yenye kutofautisha na yale matendo ambayo yanakuwa rejected, yamekataliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Suratul Mu'minun wakati anawasifia wale waumini waliofaulu, kwa kuanza akasema qad aflaha almu'minun, kwa hakika kabisa wamefaulu waumini. Waumini hawa ni wa aina gani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao, si kwa maana swala zao wanazitekeleza au swala zao wanazisimamisha, bali Mwenyezi Mungu amesema alladhina hum fi salatihim, katika swala zao pamoja na matendo yao ya kuinuka, kurukuu, kusujudu, kufanya itidali, kutoa salamu, kufanya takbira, kufanya hivi, pamoja na matendo haya yote, lakini katika ile swala yao inakuwa imezungukwa na kitu kinaitwa khashi'un, kwa maana ya khushu'i, unyenyekevu, kumuogopa Mwenyezi Mungu, kuona kwamba niko mbele ya Mwenyezi Mungu, namfanyia ili jambo ni yeye peke yake. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ilikuwa inafaa kabisa Mwenyezi Mungu kusema alladhina hum fi salatihim qaimin au qaimun, kwamba wamesimama kutekeleza sala, lakini utekelezaji wa sala lazima uambatane na nafsi au na qalbu na moyo uliokuwa msafi, kwa maana ndani ya sala yako kuwe na khushui, kuwe na unyenyekevu. Haya unyenyekevu, khushui na utulivu, haya yote ni mambo ambayo ni amalul qalbi, ni matendo ya moyo. Na ndio maana wakati mwingine unakuta wakati mtu anakuwa anafanya matendo ya jawarih, matendo ya viwiliwili, huwa kazi yake au ibada yake hiyo huwa haifiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inakuwa inakosa usafi wa moyo katika yale matendo yake. Tukiangalia mitume yote ambayo imetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati wanaanza kulingania watu wao, walikuwa sana wanazungumzia swala zima la ikhlas, swala zima la kumfanyia jambo kwa utakasifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wako usiwe na shawaib, usiwe na chembe chembe, usiwe na network zingine, wewe ukae kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddin, tulichoamrishwa sisi ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini ibada ni jambo ambalo linakusanya mambo mengi sana. Lakini katika ibada zetu zote tunazozifanya, sawa tunafanya infaqi, tunatoa kwa watu, tunatoa misaada, sawa tunafundisha ilmu, sawa tunafundisha Qur'ani, sawa tunaelekeza watu mambo mema, sawa tunasali, ibada zetu zote hizi lazima ziambatane na kitu mukhlisina lahu din, ikhlas, kwa maana kwamba ibada zako ziwe unazifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Moyo wako huu usipeleke sehemu nyingine ibada yako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika mukaddima huu na utangulizo huu wa kipindi chetu hichi cha A'malul Qulub, Alqalbu Salim, matendo ya moyoni, basi tujue kwamba ni matendo muhimu kuliko matendo ya vitendo vyetu, ya hivi viungo vyetu. Matendo ya moyoni ndiyo asl, na yule ambaye atakayekuwa ameyashikia haya basi ajue matendo ya viwiliwili ni mutammima, ni mukammila, ni yale ambayo yanakamilisha au yanatimizia matendo ya moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anamzungumzia Mwenyezi Mungu, anasema ana aghna shurakai ani shirk, ana aghna shurakai ani shirk, mimi najitosheleza sana na watu wote wanaopenda kushirikiana. Yani wanaopenda kushirikiana au kushirikishwa, yeye Mwenyezi Mungu anajitosheleza zaidi. Kwa maana kwamba akasema man ashraka ma'i ghairi, yule ambaye atakayekuwa anamshirikisha pamoja na mimi mtu mwingine, unafanya ibada yako Huku ukisema hii ni ya Mwenyezi Mungu, lakini wakati huo unataka watu fulani wakuone. Unafanya sala yako, unatoa, unagawa, lakini wakati huo unataka fulani pia anione, fulani pia anisifie. Ninasali ili fulani anione kwamba mimi ninasali. Unamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake, kwa maana moyo wako haujakuwa msafi. Basi mtu kama huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi aliyopokea Mtume asema, taraktuhu wa shirkahu, mimi huwa namuacha aendelee na ushirikina wake. A'malul qulub, nyoyo zilizokuwa safi, nyoyo salama na moyo msafi ndiyo msingi wa matendo yetu. Na katika vipindi vyetu vijavyo tutakuja kuanza kuzungumzia nini matendo ya moyo, nini umuhimu wake, lakini pia namna gani yanafungamana na matendo ya viwiliwili ambayo wanadamu mara nyingi huwa ndio tunayapa kipaumbele kuliko matendo yetu ya moyo. Tuwe pamoja katika vipindi vinavyofuata ili tuweze kupata faida ya kujua na kuweza kurudisha mioyo yetu iweze nayo kujua namna ya kutenda katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuungane katika kipindi kinachofuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.